Leo tumekuja kutembelea mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kwa maana ya kukagua maendeleo ya ujenzi, na lakini vile vile tumekuja na timu ya wahandisi wa kanda ya Ziwa kwa nia ya kujifunza kujua mradi unaendeshwaje na kujifunza teknolojia ya uhandisi. Na tumepata maelezo kwamba umuhimu wa huu mradi kwa uchumi wa nchi, na kwa sababu ni mradi wa kimkakati utasaidia maendeleo makubwa ya mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, mikoa ya Tabora, mikoa ya Kigoma, kwa maana ya usafirishaji wa mazao kuja kutoka mikoa hiyo kuja Mwanza, na Mwanza anaweza kapakiwa kwenye meli kwa ajili ya kupelekwa nchi za Uganda, Kenya, lakini vile vile kupakiwa kwenye treni ambayo reli ya SGR ikishakamilika itakuwa inabeba mazao na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo una manufaa makubwa ya kiuchumi, lakini vile vile tumeambiwa kukamilika kwa hii daraja kunapunguza mwendo wa safari. Safari ambayo ilikuwa inafanywa kwa masaa 2.5 sasa hivi itakuwa inafanywa kwa dakika 4 tu kupitia hili daraja. Kwa hiyo itaongeza efficiency ya watu kusafiri, lakini vile vile itaondolea adha wananchi, lakini itachochea shughuli za utalii kwenye eneo hili, kwa sababu kupitia daraja hili huku kuna mbuga za Rubondo na Burigi ambazo watalii wataweza, kama watashukia Mwanza au watatokea Serengeti, watapita kwenye hili daraja kwa urahisi zaidi kwa ajili ya kwenda kwenye hizo mbuga. Lakini mpaka sasa hivi tumeambiwa mbele hapa daraja upande wa Busisi pale wameshaanza kujenga hoteli za kitalii ambazo zitachochea maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo kwa kweli daraja lina umuhimu sana kwenye uchumi wa nchi, lakini sasa kwa kanda ya Ziwa, na litasaidia sana kubeba mizigo na mazao kwenye eneo hili la upande wa magharibi mwa nchi kuweza kuunganisha na sehemu nyingine ya nchi.
Sisi tunashukuru sana kwanza serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuleta mradi huu mkubwa ambao umekuwa na faida na manufaa mengi katika wilaya yetu ya Misungwi na hususan kwa wakazi wa Misungwi. Ukiangalia mradi huu umezalisha ajira nyingi sana katika wilaya yetu ya Misungwi. Utaona hapa zaidi ya watu 222 ni Watanzania wanaofanya kazi katika eneo hili, na wengine utawaona maeneo hapa, wengine wako kwenye maklasha, wengine wako mle ndani, lakini wote wanafanya shughuli katika eneo hili. Na zaidi sana kumechukuliwa na watu wengine, sio watu wa Misungwi tu waliofaidika na mradi huu. Mradi huu ni wa Watanzania wote. Watu wengi wamepata fursa za kufanya kazi katika eneo hili. Sambamba na hapo, mradi huu ulipoanza au ulipotangazwa hatukujua kwamba utafikia hata hatua iliyokuwa, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi mradi umefikia hatua nzuri na unaendelea vizuri na kwa kasi nzuri ambayo ilikuwa imepangwa. Na niendelee kusema kwamba watu wetu wa Misungwi tuendelee kulinda mradi huu, kwa sababu mradi huu utawanufaisha wana Misungwi, sio kwa masuala ya ajira tu, lakini kuna kina mama ntilie wanaofanya kazi kule, wanauza vyakula, afu watu hao wanavitumia vile vyakula. Na sambamba na hapo, mradi huu ndio maana tunaulinda kwa nguvu zote. Sisi serikali, kwanza sisi serikali na serikali ya kijiji na yenyewe tuiapa majukumu ya kuhakikisha kwamba mradi unalindwa. Na wote na wanajua, wale wote ambao walijaribu mara ya kwanza kutaka kudokoa wanajua moto wanao. Maana walikamatwa na wengine wako mahakamani. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba watu waendelee kulinda miradi hii na kuheshimu miradi hii. Watanzania tuwe na mioyo ya kiuzalendo zaidi inapofika katika maeneo ya mradi.
Kwa majina anaitwa Engineer William Sanga, ni msimamizi wa ujenzi wa hili daraja Kigongo Busisi kutoka ofisi ya TANROADS mkoa wa Mwanza. Kwa sasa eneo tuliosimama ni ujenzi wa daraja la muda mfupi kwa maana ya Trestle Bridge, ambapo mpaka leo hii jumla ya tumeshafikisha mita 610 kwa maana ya upande huu wa Kigongo na upande wa Busisi. Hili ni temporary, daraja lenyewe litakuwa hapo, daraja lenyewe la kudumu. Kwa ujumla maendeleo ya huu mradi mpaka leo hii ni asilimia 5.78.
Ndio jumla overall progress asilimia 5.78. Muda wa ujenzi wa hili daraja ni miezi 48 ambapo imeanza tarehe 25 Februari mwaka huu. Kiufupi daraja litakuwa lina kilomita 3, urefu wa kilomita 3, ambapo lina upana wa mita 28.45. Hiyo ikijumuisha barabara nne upande wa barabara na daraja. Kutakuwa kuna njia nne za magari za mita 7, lakini pia kuna mita 5 za waenda kwa miguu na sehemu ya parking kwa kila upande wa daraja.